Peruzzi ni msanii kutokea nchini Nigeria ambaye yupo chini ya lebo DMW ambayo inamilikiwa na Davido. Hivi karibuni alifanywa mahojiano na Chude Jideonwo ambapo alifunguka kuhusu tuhuma alizowahi kushutumiwa juu ya kutoka kimapenzi na Chioma, mpenzi wa Davido ambaye ni bosi wake. Peruzzi kwenye mahojiano haya alisema hivi: kuna mtu alizisambaza taarifa kuwa nilitoka kimapenzi na Chioma, mke wa mtu ambaye ameweza kunisaidia sana, akimaanisha Davido, na kisha akaendelea, unajua huu ni ujinga, hata kama unanichukia mimi, Davido amefanya nini juu yako hadi kumhusisha kwenye hili? Kwa sasa nipo makini kwa kila shutuma ambazo nimekuwa nikituhumiwa. Hili limekuja, utakumbuka mapema mwaka jana, mmoja ya viongozi toka lebo Golden Boy Entertainment King Patrick aliweza kurusha jabs kupitia Twitter kwenda kwa Peruzzi kwa kumshutumu msanii huyo kukiuka mkataba, kwani alikuwa ni msanii wa lebo yao ya Golden Boy Entertainment, lakini akasainiwa na DMW na nyimbo alizokuwa kazirekodi chini ya lebo yao zikawa zinaimbwa na Davido. King Patrick akaenda mbali na kudai kuwa Chioma ndo mtu ambaye ameweza kusababisha hili na kuwa Chioma alikuwa penzini na Peruzzi na ndiye aliyemtambulisha kwa Davido kuwa ni binamu yake na kumbe behind wapenzi. Peruzzi alilikana hilo na licha ya mashabiki kudai kuwa Davido afanye vipimo kujua kama Ifeanyi mtoto aliozaa na Chioma ni mtoto wake halali ama la, and baadaye mambo yakawa sawa kwa wawili hawa, Peruzzi pamoja na bosi wake Davido. Na kupitia interview hii Peruzzi amezidi kuzikana tuhuma ambazo aliweza kupewa mwaka jana, mwaka 2020.